Haya, tuketi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, Shehe Hassan Kabeke, katibu wa baraza la BAKWATA mkoa, ambaye ametuletea risala ya BAKWATA, ninamshukuru sana. Lakini nitambue pia uwepo wa katibu mwenezi wa CCM mkoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi akiongozana na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Nyamagana. Lakini nitambue uwepo wa Baba Askofu, katibu mwenza wa kamati ya maridhiano, viongozi wa taasisi nyingi zilizotajwa ambazo wametueleza mipango na mambo yanavyokwenda, tunawashukuruni sana. Lakini mashehe wa wilaya mlioko hapa, natambua uwepo wenu, wazee, wajumbe wa baraza na mabaraza ya wilaya, mkoa, wazee wa Mwanza wa Kiislamu, wazee wa kike kwa wa kiume. Lakini pia nitambue uwepo wa ninyi wote mkiongozwa na mama yetu Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi pia wa Nyamagana, Ilemela, samahani, dada yetu Umi. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Mwanza kwa kunialika nije mahala hapa kwa ajili ya kushiriki na watukufu Waislamu katika baraza la Idi. Shehe wa mkoa, ninakushukuru sana. Ungemweza kumwalika yoyote yule na baraza lingefanyika, lakini ikakupendeza unialike mimi, si kwa sababu mimi ni msomi sana, si kwa sababu nina madaraka makubwa sana, lakini ni kwa sababu ya mapenzi ambayo umeyaonyesha kwangu. Ninakushukuru sana na nawashukuru sana wajumbe wa baraza la BAKWATA wilaya na mkoa wa Mwanza. Lakini niungane na wenzangu wote kuwatakieni ndugu zangu wote wana Mwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, heri ya Eid al-Fitr kwa kusema Eid Mubarak. Sasa Shehe wa mkoa, mimi ninayo maneno machache ambayo nimekusudia kuyafikisha hapa. Kwanza ni kuwapongezeni Waislamu kwa kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, lakini pia kuwapongezeni kwa kukamilisha nguzo katika nguzo tano za dini yetu ya Kiislamu inayotaka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ufungaji au kufunga Ramadhani ni maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu aliyasema na alituamrisha kufanya hivyo kama ambavyo waliamrishwa wale ambao walikuwepo kabla yetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia funga ya Ramadhani, faida kubwa ya kwanza ni kumfanya mfungaji kuwa mcha Mungu. Lakini ziko faida nyingine za kidunia pamoja na hiyo. Nilipoanza kufunga hadi nilipokamilisha funga yangu, nikaenda kwenye mzani kujipima, nikajigundua nimepunguza kilo chache. Kwa hiyo kiafya pia imenisaidia. Bila shaka wapo wengine ambao pia wamepunguza uzito, na tukimsikiliza Profesa Janabi anatutaka tuendelee kupunguza uzito, tuwe na uzito wa kadri ili tuwe na afya bora. Kwa hiyo pamoja na funga kutufanya kuwa wacha Mungu, lakini pia inatusaidia kuimarisha afya zetu. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa na service ya mwili wa binadamu kwa mwaka. Gari huwa ikitembea kilomita kadhaa huwa ni lazima ipelekwe gereji, hata kama haijaharibika, ili kuifanyia repair na service, hususan injini yake. Kwa hiyo funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kutufanya kuwa wacha Mungu, lakini pia ndiyo service ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumetoka kwenye service. Wale ambao walikuwa na mioyo ya chuki, tunaamini mioyo yao sasa chuki zao zimeondoka. Wale waliokuwa wanaitwa wana roho mbaya, sasa tunatarajia watakuwa na roho za ukarimu. Wale ambao walikuwa na hasira na jazba, matarajio yetu ni kwamba mioyo yao pia imefanyiwa service, watakuwa ni watu wema, kwa sababu maelekezo ni kutufanya sisi tuliofunga kuwa wacha Mungu. Lakini funga ya mwezi mtukufu pia iliimarisha upendo miongoni mwetu sisi wanadamu. Mimi ninaona tunapoenda msikitini, adhana ikiita pale, unaona mwenye tende hata pakiti moja anatoa na anza kuwagawia wengine, hata kama upate kokwa moja. Maana yake iliimarisha sana mahusiano na upendo miongoni mwetu. Lakini pia zamani, wakati wa kufuturu, basi watu wengi walikuwa wakipenda kufuturu barazani, ili hata wageni wanaopita wasio na mji, wasio na futari, wakiona watu wanafuturu wanatoa salamu, wanakaa kwenye mkeka, wanaendelea kufuturu, hawaulizi wametokea wapi. Kwa hiyo funga iliwafanya watu kuwa karibu sana. Lakini hata wasiokuwa Waislamu, kabla ya kuja mkoa huu nilikwenda Serengeti, halafu tulikuwa tumeandaa futari, tukawaalika na wasiokuwa Waislamu. Kiongozi mmoja wa halmashauri akasema, mimi ndio mara yangu ya kwanza toka nizaliwe ninakuja kufuturu. Kwa hiyo mpango huu nimeufurahia sana, na mimi naomba utaratibu kutoka kwa shehe na mimi niwe na uandaa. Na yeye si Muislamu. Kwa hiyo maana yake kupitia futari, basi mikusanyiko yetu imeweza kuleta neema kwa watu wengine. Kwa hiyo lakini wakati pia kabla ya kuswaliwa kwa swala ile ya Eid, tulikuwa tukikumbushwa pale na MC kwamba tutoe zakatul fitri kabla hata ya kuswali kwa swala hii. Hii inaashiria pia kuwakirimu wale ambao hawana uwezo, ili nao wafarijike na wafurahie sikukuu ya Eid el-Fitr. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba funga ilikuwa na faida nyingi. Kwa hiyo nimeyasema haya Shehe wa mkoa ili kuungana na Mufti wa Tanzania katika kauli mbiu yake kwamba yale matendo mema na ule wema tulioufanya wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyaendeleze yale mema na yale mazuri, kwa sababu yalikuwa na faida kubwa, yameleta umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa Waislamu wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, miongoni mwa raia ambao sio Waislamu, tulikuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo tumepokea maelekezo ya Mufti, tumepokea pia maelezo ya Shehe wa mkoa wetu wa Mwanza, na sisi wana Mwanza, basi rai ya kwanza iwe kuendeleza mazuri yote tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la pili ambalo nimeona nilisisitize hapa ni kuwakumbusha wazazi wa Kiislamu kutimiza wajibu na majukumu yao. Tunayo haki na wajibu. Wazazi wanayo haki kwa mtoto, lakini pia wanao wajibu kwa mtoto wa Kiislamu. Na hapa nataka niongelee kuhusu umuhimu wa malezi bora ya vijana wetu. Na ninasema haya kwa sababu jamii bora Bora, Mwanza bora itajengwa na vijana bora, na vijana bora hawawezi kupatikana kama hawana malezi bora. Na dini yetu na dini nyingine zinao wajibu wa kuhamasisha, kuambukiza, kufuata misingi ya dini zao, kuwarithisha watoto na vizazi malezi bora. Sisi viongozi wa serikali tutaongoza vizuri endapo jamii yetu ni nzuri, endapo jamii yetu imestaarabika. Lakini kama jamii yetu haina adabu, haina elimu. Mtu mmoja aliniuliza yatima ni nani? Sasa alitarajia niseme ni yule aliyekuwa na wazazi wake kabla umri wa miaka 18 au pale, lakini nikamwambia nenda kasome vizuri, yatima ni mtu yoyote aliyekosa elimu na adabu.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo hata ukikosa adabu kupitia malezi ambayo sio sahihi, maana yake wewe pia ni yatima. Kwa hiyo tusiwafanye vijana wetu kuwa yatima kwa ukosefu wa adabu. Ndio maana nimesimama hapa kusisitiza na kuwakumbusha, na tunaambiwa kumbushaneni, hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Kwa hiyo nimesimama kuwakumbusha nyie, lakini kuikumbusha pia nafsi yangu kuhusu malezi bora ya vijana wetu. Sasa kwenye malezi ninasisitiza umuhimu wa kuwapatia elimu vijana wetu. Elimu ni moja kati ya vichocheo vizuri vya malezi bora. Aliyepata elimu nzuri, na hapa sikusudii elimu ile ya darasa la kwanza hadi la saba peke yake, na kusudia elimu zote zinazojua jibu, kama ni ya sayansi, kama ni ya dini. Aliyepata elimu vizuri, tunaamini atakuwa ameandaliwa kimalezi vizuri, kwa sababu elimu inasaidia kumlea mtu vizuri. Kwa hiyo ninawakumbusheni kusimamia elimu za vijana wetu, lakini pia kusimamia maadili mema kwa vijana na watoto wetu. Na malezi mazuri yanaanzia kwa baba na mama, yaani familia. Sasa hivi limeibuka wimbi la baadhi ya wakina mama, mmewahi kusikia wenyewe wanajiita single mother, na wako very proud kwamba wao ni single mother na wanao uwezo wa kulelea vijana wao bila ya uwepo wa wenza wao. Sasa sisi bwana hatuhitaji bwana, nitalea watoto wangu mwenyewe. Mimi ninaamini malezi bora ni ya baba na mama. Kwa hiyo mabinti wa Kiislamu wasijiingize na wasijifaharishe na kitu kinachoitwa single mother. Wanasema wewe niache tu, nitalea mwenyewe. Ndio mwishoni tunaona vijana wetu mitaani wakiwa hawana mali. Unaweza ukapata fedha nyingi, lakini kama hujailea familia yako vizuri. Nilikuwa mkuu wa wilaya pale Arusha, nikafanya operation ya kukamata mateja wote pale Arusha, alafu nikawapeleka kwenye kituo vya kuondoa uraibu wao. Lakini kila niliyemuuliza nikagundua vijana wale wengi walipoteza malezi ya wazazi wao wawili. Kwa hiyo wazazi wako bize kuhangaika na dunia wapate fedha nyingi, lakini baada ya kuzipata fedha hizo wanazitumia kuwapeleka watoto wao sober house, kwa sababu wameambukizwa na madawa ya kulevya, hawana uwezo tena wa hali wala mali. Kwa hiyo tunaishia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ninasisitiza kuhusu malezi, ninasisitiza kuhusu umuhimu wa kuwalea watoto wetu vizuri. Na hapa pia ninawakumbusha, ninafikiri mashehe watanisaidia. Hata mtoto anapozaliwa mpaka anapoachishwa kunyonya inatakiwa iwe muda gani?
Muda gani? Lakini sasa wakina mama wengi, mtoto miezi 6 tayari anashibishwa maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, ya ngamia. Sasa baadaye ukiona mtoto amepungukiwa mambo fulani unashangaa, kumbe hakunyonyeshwa inavyostahili kwa mujibu wa utaratibu ambao tumewekewa ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo twende huko. Lakini la mwisho, nimewasikia viongozi wetu wakisema wako kwenye mpango wa ujenzi wa vituo vya afya. Mimi ninaongeni mkono sana katika dhana hii, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema hivi: muumini mwenye afya njema ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko muumini dhaifu na asiye na afya njema. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa umuhimu wa kutunza afya zetu. Kwa hiyo mnachokifanya nini ni kutupelekea sisi tuimarishe afya zetu. Kwa hiyo shehe wa mkoa, sisi tutakuunga mkono. Na katika hii harambee unaoendelea nayo hapa, tutaanza hata na milioni 1, lakini nitakaa mimi na wewe tujue namna gani ya kusaidia mpango wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuimarisha jamii. Kwa hiyo tutunze afya zetu, na ndio maana rais wetu anajenga vituo vingi vya afya, tuwe na afya bora. Maana shehe, afya kama imeyumba, hata ile ibada yenyewe unaifanya 50-50. Sehemu ya kuinama wewe utainama. Kwa hiyo ndio maana tunakumbushwa umuhimu wa afya, lakini pia tunakumbushwa Waislamu kufanya mazoezi, tusiwe goigoi. Kwa hiyo shehe wa mkoa, kama ulikuwa mazoezi yamepungua, ongeza jitihada za mazoezi. Tunataka watu ambao kweli wakisimama pale, hata wakipiga maneno tunajua hapa afya ipo, mazoezi yapo. Kwa hiyo tutaendelea kuunga kauli mbiu ya Mufti ya jitambue, badilika na kuacha mazoea, na ndio maana nikupongeze kwa baraza hili zuri kabisa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendeleza baraza hili mwaka hadi mwaka. Sasa niseme tu, tuwe miongoni mwa watu tunaosikia, tuwe miongoni mwa watu wa yale ambayo yanayosemwa, kwa kuwa tunaambiwa sisi sote, basi tuwe wasikivu, tuyapokee, tuyasikie na tuyazingatie. Ingawa shehe kwenye sura Bakara Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wana maradhi katika mioyo yao, na yeye akaongeza maradhi. Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hawa wana maradhi katika mioyo yao, na yeye akaongeza maradhi. Sasa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu tusiwe miongoni mwa watu wenye maradhi katika nafsi na mioyo yetu, ili tusikie kauli za viongozi wetu na kuzitekeleza na kuziishi. Sasa wakati naelekea kumaliza, niseme ninakushukuruni sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuendelea kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunawajibika kufanya hivyo. Mashehe na viongozi wa dini wa makanisa na madhehebu tofauti wanaposimama na kumwombea rais wetu, wako wengine wanakerekwa kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuwatii wenye mamlaka miongoni mwetu. Rais amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kutuongoza sisi, na tunawajibika kumtii kama ambavyo sheria inavyosema. Lakini hata vitabu vingine huko vinaandika kwamba tuzitii mamlaka zilizopo.
Kwa sababu hakuna mamlaka ya dunia ambayo haijawekwa na nani? Na Mungu. Sasa mwingine anauliza, hata ile mamlaka ambayo inafanya mambo ambayo si ya uadilifu. Sasa wakati mwingine mnapewa mamlaka hizo ili muweze kujifunza uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna jamii shehe ilikuwa inakula bure, inalala bure, halafu wakawa wanamwambia Mtume, sisi tumechoka kula hii biriani. Mwenyezi Mungu awaambia waondoke waende sasa wakale kwa jasho lao. Kwa hiyo hakuna kula mpaka wafanye kazi, kwa sababu neema ikizidi wakati mwingine unaweza kukufuru. Kwa hiyo amani na utulivu ndani ya nchi yetu ni kwa sababu misingi imewekwa. Kwa hiyo tukimwombea rais akiwa na afya njema, akawa kiongozi thabiti, ataliongoza taifa letu kwa umadhubuti. Rais akiyumba na nchi nayo imeyumba. Hatutafanya ibada shehe milipuko ikiwa inatokea mabomu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuombea viongozi wetu, lakini pia tunamwombea rais wetu kwa sababu anatutendea wema. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Leo hii hapa Mwanza tukianza kuorodhesha matukio na mipango ya serikali tutakesha. Standard Gauge trilioni 3, uwanja wa ndege bilioni 13, mradi wa maji, lakini pia soko la kisasa bilioni almost 12. Lakini tunayo stendi sijui inaitwa Nyegezi, ndio ukarabati wa meli bilioni 16. Sasa wengine walidhani rais huyu atashindwa, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala rais huyu anafanya mambo makubwa. Sasa tunaambiwa asiyemshukuru mtu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tunao wajibu wa kumshukuru na kumwombea dua ili aendelee kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo mnapomwombea rais hamfanyi makosa. Dini zote na imani zote hawafanyi makosa, ni maelekezo ya vitabu vyao. Sasa nimeona kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwenye baraza, anasema tulipe kodi kwa maendeleo. Shehe wa mkoa, swala la kulipa kodi sio swala la nchi hii. Kwenye Islamic State wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo pia na kodi. Dola ya Kiislamu isingeweza kuendeshwa bila kuwepo na kodi. Ndio maana kukaanzishwa hazina Baitul Mali ilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipigana, wakikusanya ngawira, wanapeleka hazina. Maskini, yatima na nani wanakuwa na mgao wao. Ikikusanywa zaka, sadaka inapelekwa hazina. Kwa hiyo swala la kodi sio swala la Rais Samia, ni swala la wajibu. Na nchi ambayo haikusanyi kodi haiwezi kuwa na uchumi imara, na nchi ambayo haina uchumi imara itakuwa ni nchi inayolengalenga, na nchi ikilengalenga, nchi hiyo inaitwa fragile state, ni nchi iliyokufa. Na nchi ikifa shehe, hata mishahara watumishi hawawezi kulipa. Kuna nchi moja mwisho wa mwezi ikifika, wanauliza mshahara, wanasema hatujakusanya kitu hazina. Wanakuuliza, hivi wewe askari polisi tumekupa bunduki, bado unauliza mshahara shehe? Tumia bunduki yako. Wewe umevaa gwanda la jeshi, unazo bunduki na silaha nzito nzito, alafu unatuuliza mshahara. Tumia hicho kifaa kupata fedha ili maisha yaendelee. Lakini nchi yetu ni imara kwa sababu ya ukusanyaji wa kodi. Na mimi mkuu wa mkoa nitasimamia swala la ukusanyaji wa kodi kikamilifu. Lakini watu ambao wanaweza kutengeneza urafiki wa kunisababisha mimi wao wakwepe kodi, hao sio katika rafiki zangu.
Lakini wale wanaodhulumiwa na wengine, wafanyabiashara anadhulumiwa, anabambikiwa kodi au anataka kufunga biashara yake, lakini yeye anataka kuendelea na biashara, anaambia mkuu wa mkoa, tumia hekima, ninadaiwa kodi nitalipa, lakini nina mpango kazi wangu wa kulipa ili biashara isifungwe, au nitawapa sapoti 100%. Lakini shehe, nilishasema na leo narudia, katika utendaji wangu wa kazi ninawakaribisheni wote. Mimi sina mpambe, mpambe ni kazi zangu. Wewe ukiwa na jambo njoo mwambie katibu wa mkuu wa mkoa, ninaomba nimuone mkuu wa mkoa. Atakueleza tarehe na muda na wakati wa kumuona mkuu wa mkoa. Lile ninaloliweza nasema hili naliweza, nitakusaidia. Nisiloliweza mimi kusema uongo siwezi. Nakwambia hili haiwezekani kwa sababu sheria hairuhusu. Nchi ambayo haizingatii sheria ni nchi ambayo ni sawasawa na jamhuri ya Kamali. Kila mtu ana mashauri, ana ndevu, haieleweki mkubwa nani, mdogo nani. Haiwezi ikawa nchi ambayo inaweza kuendelea. Lakini mwisho ni watoeni hofu. Watu wengine wanasema huyu ni nani? Katokea wapi? Ataweza hapa Mwanza? Mimi nasema alimradi Mwenyezi Mungu hajafa, ataniwezesha kuiweza Mwanza kwa kadri anavyoniwezesha. Ninachokiomba kutoka kwa wanamwanza ni ushirikiano, ni upendo, lakini pia mashauriano. Uongozi wangu ninapenda mashauriano zaidi badala ya matumizi ya nguvu zaidi. Ninapenda shura, nakaa shura, ninasikiliza na sitoki kusikiliza, alafu ninajua basi hapa ninastahili kufanya maamuzi. Pia mimi ni mtu wa maamuzi, lakini maamuzi yangu napenda yawe maamuzi ya haki, kwa sababu kila kiongozi ni mchunga, na siku ya mwisho ataulizwa mbele ya Bwana mkubwa kwa kadri alivyowachunga watu wake. Sasa Shehe wa mkoa, mimi nimalize kwa kusema nitaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na taasisi zote ambazo zimeelezwa hapa za Waislamu, lakini pia na maeneo mengine, Wakristo, wasiokuwa Wakristo. Tunaambiwa serikali yetu haina dini, bali watu wake wana dini. Kwa hiyo mimi mkuu wa mkoa sina dini. Kwa hiyo ukiniona kanisani usinishangae, nimewafuata watu wangu na waongozi. Lakini anapoitwa Said Mtanda, huyo ni mtu mwingine, sio mkuu wa mkoa tena. Kwa hiyo ninawajibika pia kwenye dini yangu ambayo nimesema hii sitoikana mpaka siku naingia kaburini. Kwa hiyo tutawahudumia wote kwa haki. Pale shehe unapotaka kunituma, wewe ni imamu wangu, tena imamu adili, kwa hiyo haina, sina shaka, nitume. Hata ukinipangia ratiba ya kusafisha msikiti, nitakuja kusafisha msikiti, kwa sababu siji pale kama mkuu wa mkoa, nitakuja pale kama muumini ambaye naongozwa na imamu. Ukiniambia leo siku ya kufika makaburini kule nyasi zimejaa, tutakwenda. Siendi kama mkuu wa mkoa, naenda kama muumini maamuma nyuma ya imamu. Sasa shehe, itoshe kwamba mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana, lakini pia nimshukuru Dr. Nikas, mkuu wa hii taasisi ambaye ametupa huu ukumbi kwa ajili ya shughuli hii. Dr. Nikas sijui yuko wapi. Asante sana Dokta. Kwa hiyo Dokta, tunakushukuru sana, umekuwa mtu mwema sana, umewapa Baraza Kuu ukumbi huu. Ninaamini Baraza Kuu hata wana fedha kulipa, ninaamini umewapa bure, kwa sababu sisi bado tunajiokota okota, lakini Sisi ni lazima tutembee kifua mbele. Kwenye uchumi tunatakiwa tuongoze kwenye uchumi. Kwenye siasa tunatakiwa tuwemo kwenye siasa. Huwezi kuikwepa siasa. Kwa hiyo kwenye masuala ya elimu tunatakiwa tuwe wa kwanza, tukizingatia kwamba sisi ndio tumeambiwa ikra bismi rabbika. Kwa hiyo haya yote haya ni lazima tuwaelimishe watoto wetu, na mimi lazima niwe mfano wa kiongozi mzuri. Tumesoma mambo ya kina Saidi na Abubakar, maarifa wale wote tumewasoma vizuri. Kwa hiyo unachukua chukua hapa hapa hapa, alafu unasema sasa akili ya kuambiwa changanya na yako unaenda mbele. Sheikh, nakushukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Paza sauti yako, paza sauti yako. Sallallahu ala Muhammad. Asanteni, tukae tumalize haraka haraka. Baadhi yetu tumefunga sita na swala ya magharibi tutaswali hapo hapo nje. Dr. Nikas ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu ambarikie, na halali kuna majani mazuri tutaswali.